Dakika chache zimepita, nimepewa swali kwamba kwa nini wanawake ndio wanaonekana wana mapepo mengi, ikifanyika mikutano au kwenye makanisa wao ndio wanaanguka na mapepo. Kuna jibu jepesi. Nafikiri jibu jepesi, japo kama inahitaji muda mrefu kuelezea, lakini nijaribu kufupisha. Kwanza ni vizuri kufahamu kwamba mwanamke alivyoumbwa ni tofauti na mwanamume. Mwanamume amechukuliwa udongo, udongo ukapulizwa akatokea Adamu. Mwanamke akachukuliwa kutoka katika ubavu, ukachukuliwa ubavu, Mungu akatengeneza ubavu, akapuliza pumzi, akatokea mwanamke anaitwa Hawa. Kwa hiyo mwanamume alivyotengenezwa ni tofauti na mwanamke alivyoumbwa. Anazungumzia kuumbwa kwake. Kwa hiyo mwanamke ametokea kwenye ulaini fulani hivi, unaona ulaini tayari ambao una pumzi tayari, una uzima fulani. Na kwa hiyo mwanamke ana moyo tofauti. Moyo wa mwanamke ni moyo laini, moyo wa unyenyekevu, soft soft. Kwa hiyo kutokana na ule usoft wa mwanamke, inakuwa ni rahisi mwanamke kutokezea katika mambo mbalimbali. Ndio maana unakuta kama vile swali ambavyo nimeulizwa ni kwamba wanakuwa rahisi kuingiliwa na mapepo. Na sio tu kuingiliwa na mapepo, wanaweza wakatumiwa sana na katika uchawi. Ukikuta mwanamke mchawi ni mchawi hasa. Yaani ni kwa sababu gani? Anajiachia. Mwanamke ana tabia ya kujiachia hivi, na kwa hiyo anapojiachia kwenye upande hasi, yani upande wa Ibilisi, Ibilisi anaingia mzima mzima namna hii na kuthibitisha mambo yake ya kishetani. Unaona, kwa hiyo mwanamke anaonekana mchawi sana. Lakini sio hivyo tu, mwanamke vile vile katika mambo ya kimungu anapojiachilia hivi mwanamke, unaelewa ni kwamba uweza wa Mungu ambao umo ndani yake, au uwezo wa Mungu unaruhusiwa kuingia ndani yake na kumfanya mwanamke huyu afanye mambo makubwa sana. Katika Biblia, katika watumishi wa Mungu katika taifa la Marekani, kuna mwanamke mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Kule Marekani wanamfahamu, alitumika sana na Mungu katika miujiza mikubwa, na ndio baadaye watu kama akina Benny Hinn wakakamata ile anointing. Lakini ile anointing ya Benny Hinn imetokea kwa Kathryn Kuhlman. Kwa maana yake kwamba Mungu alimtumia Kathryn Kuhlman. Na ukimwangalia Kathryn Kuhlman, alikuwa ni mama ambaye amejiachia mno mbele za Mungu. Na kwa hiyo Mungu alimtumia sana sana kabisa. Yaani hakuna mwanamume ametumiwa katika nguvu kama vile Kathryn Kuhlman. Sasa wanawake hao wana tabia hiyo ya kujiachia. Kwa hiyo wanapojiachia aidha kwa shetani au kwa Mungu, Mungu anawatumia kwa sababu ya unyenyekevu wa mioyo walionayo. Na ndio maana unakuta sasa hata kipindi kile cha Yesu, kwa sababu nimeuliza tena kwamba kwa nini kanisa linapofunguliwa wanaowahi kwenda kuwa waumini wa kwanza ni wanawake. Ni kwamba hata kipindi cha Yesu ukisoma kile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 8 pale, sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza njoo mpaka hapa chini hapa, unakuta wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo, nasikia walifunguliwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo inazungumzia wanawake pale, hakuna mwanamume ametajwa. Wanawake kadha wa kadha, maanake ni wengi walikuwa na mapepo, lakini Yesu akawafungua. Na sio hivyo tu, katika hapo hapo ukienda ile sura ule mstari wa 3 pale inaonyesha jinsi ambavyo wanawake wengi walimuhudumia Yesu kwa mali zao. Kwa nini? Mioyo yao ni soft, wako tayari kusapoti kazi. Yaani wanawake wana moyo fulani hivi wa kupenda. Mwanamke anapenda, na anapopenda anajitoa. Anapojitoa unakuta kazi ya Mungu inaenda. Mhubiri mmoja mkubwa duniani anaitwa Yonggi Cho. Baadaye mwanzoni anaitwa David Cho, yani baadaye David Cho kule Korea kule. Kule Korea hili ndio kanisa kubwa kuliko makanisa yote duniani. Unaona, kanisa kubwa sana. Lakini wale wa kwanza ni wanawake. Na wakati wote David Yonggi Cho anapoenda kufungua kazi sehemu yote, huwa anapeleka wanawake miezi 6. Kwanza wanatangulia wanawake. Kwa sababu wanawake ni waaminifu, alafu wanawake wako tayari kufanya ambacho wanaelekezwa. Ukienda tena kule Marekani, makampuni makubwa yale ambayo yamefanikiwa sana, mameneja wale, wale madirector wale, wale ma CEO wale ni wanawake. Kwa sababu hata wizi wa huwa waibagi sana kama nani, kama akina Yuda. Kwani Yuda alikuwa mwanamke? Unakuja swali unisikilize polepole. Kwa hiyo hiyo lazima ufahamu. Lakini vile vile tunasoma katika maandiko matakatifu ya kwamba Bwana amelitoa neno, alafu inasema wanawake wahubiriwa habari zake ni jeshi kubwa. Yaani wanawake wana kitu cha tofauti sana, ila sema hawajajijua.
Unaelewa? Na wengine wanapoteza muda mrefu kwenye vioo kujiangalia urembo na nini. Hilo ni jambo zuri, lakini inatakiwa upoteze muda mrefu kwenye kioo cha neno, yani kwenye maandiko matakatifu. Ukipoteza muda kule vizuri, utainuka katika hali ya utukufu mkubwa sana wa Mungu. Mtatumiwa sana na Mungu. Tatizo mnabakia kwenye vioo vya kawaida. Kuna kioo, neno la Mungu ni kioo, ni kioo. Neno la Mungu ni kioo. Unaona? Sasa natakiwa uende sana kule. Unadumu kule na katika maombi utashangaa Mungu anakutumia sana. Kwa hiyo ni hivyo kwamba wanawake kwa sababu ya mioyo yao kuwa laini, soft soft hivi, Mungu anawatumia sana na vile vile shetani anawatumia. Kwa hiyo inategemea tu umegeukiaga wapi. Sasa ukigeukia huku kwa mashetani na kwenyewe unatumika sana. Ila ukigeukia huku kwa Mungu na Mungu anakutumia sana. Sasa mwenyewe unachagua. Ndio maana Mungu anasema tazama naweka mbele zako mauti na uzima. Alafu anakuambia chagua uzima. Bishop Mpemba hapa. Agaya.